Haya, nipeni hela ya chumba.
Paulina, samahani kwa kupotezea muda wako kukuita hapa, lakini kikubwa sisi tunahitaji tu kuomba msamaha. Kumbuka sisi wote ni wafanyakazi wa hapa na tunajua tuliyofanya ni makosa, kwa hiyo tunaomba msamaha, usimwambie bosi.
Ni kweli Paulina, sisi ni kama ndugu zako. Ukisema mwambie bosi, sisi tutaikosa hii kazi. Alafu kumbuka, hii kazi ndio tunafanya sisi, tunalipa kodi, tunafanya maisha yetu mengine. Kwa hiyo sisi tukifukuzwa kazi unafikiri tunaishi vipi? Nakuomba shoga yangu, usimwambie bosi. Nakuomba.
Hivi unafikiri hayo maneno yako ndio yatasababisha nisiende kumwambia bosi? Ulikuwa unajifanya unanijali. Nenda sijui kanunue chakula, vidonda vya tumbo. Kumbe una mambo yako. Wewe unajua kabisa mteja akitoka mle chumbani wewe ndo unaenda kufanya usafi, lakini wewe mwenyewe ndo unafanya vitu vya kijinga.
Pau, ule sisi ni upwiru tu na tukaona bora tufanyie pale kwa sababu hatuna hela ya kukodisha chumba. Sasa ukitusemea kwa bosi tunaweza tukafukuzwa sisi.
Paulina, usifanye hivyo. Sisi ni ndugu zako Paulina, tumekaa hapa muda mrefu, tumefanya kazi pamoja, sisi ni kama familia. Kwa hiyo tunakuomba usifanye hivyo Paulina, usimwambie bosi. Unadhani sisi tukikosa hii kazi tutaishi vipi? Tunaitegemea hii kazi kwa ajili ya familia zetu. Usifanye hivyo Paulina, please nakuomba.
Yaani msimamo wangu ndio upo pale pale. Lazima nimwambie bosi.
Kwa hiyo ndio unaamua kukaza hivyo ndugu yangu? Kweli? Da.
Vipi? Vipi kuhusu siku ile pale? Vipi yule mama una mahusiano naye?
Unajua hata mimi mwenyewe nilishangaa na nilipigwa na butwaa pia kwa tukio ambalo lilijitokeza, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana kwangu. Na kuhusu yule mama pia sina chochote dhidi naye.
Sio kwa vile. Lakini yule mama alionyesha hivyo sana juu yako wewe na ule mtoto hadi kukisi vile, sio kawaida. Kingine, so wanavyokugombania vile, kuna kitu utakuwa nacho. Yaani wazi kabisa kuna kitu utakuwa nacho, maana yule mama aliteka, yani jinsi alivyokuwa kama moyoni alikuwa anaumia sana, yani inaonekana yeye ni mtamu sana.
Unajua
Usiongee sana. Kuna mechi nitaiandaa, inabidi uje uicheze. Sawa? Bye.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha.
Lazima uichape.
Dada yangu, mimi ninachoshukuru Mungu kwamba tumekutana kwa mara nyingine na mpaka tumekutana hapo, ujue ni shani za Mungu. Leo nilikuwa nina shida tofauti tu, sio tena kunielekeza kama ulivyonielekeza mara ya mwisho. Bwana, mimi nilikuwa natafuta chumba labda maeneo haya, kama ninaweza kupata au unajua dalali mzuri, itakuwa ni vizuri kunikutanisha naye ili niweze kupata chumba, kwa sababu pale nilipofikia naona gharama imekuwa ni kubwa sana.
Hamna shida, mwenyewe ninaye rafiki yangu, babake ni dalali wa chumba. Kuhusu chumba hiyo imeisha, kwa unaweza nikakupeleka.
Basi haina shida, mimi nadhani bila kupoteza wakati tungeelekea huko.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha.
Unajua Salma ni kabinti fulani hivi kazuri zuri, yani sio keupe sio keusi, yani hamna mwanaume yote ambaye utapita mbele yake ukashindwa kumvutia. Ah, si natamani hapa kazini usiondokage jamani. Unajua kutoa huduma vizuri.
We binti, umekuja kuchukua vyombo au umekuja kushikana shikana na wateja? Hivi wewe unapenda kuniingilia kwenye mambo yangu sana wewe. Hiyo ndio kazi ulokuleta eh? Sasa sikiliza. Hapa mwisho wako ni leo. Sitaki tena nikuone kazini kwangu. Hatoka nje hapa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape. Maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka. Lazima uichape, usikate tamaa moyoni. Kila kona kuna
Baba nimemkuta.
Shoga yangu baba ametoka, mmepishana sasa hivi.
Kulikuwa na mgeni wake hapa anahitaji chumba.
Hasa baba ametoka. Cha kuwasaidieni, labda ungeniachia namba zako ili baba akija niweze kumpatia wasiliane naye.
Namba yangu
lakini mioyo yao inaumia kimya kimya.
hii hapa.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima
Ah, shukrani.
Haya, siku nyingine.
uichape
Aya, karibu tena.
kimya. Maisha haya.
Leo imani nitaenjoy sana, si ndio?
Bila shaka, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ulikuwa unakihitaji na umekiandaa, hivyo na mimi nitatendea haki.
Sawa, yani sijui nikwambieje, nifanye ni enjoy sana. Hata nisijikiwezekana kabisa, hata nisikusahau.
Kwenye swala la kuenjoy, ondoa shaka, 100% utaenjoy tena sana.
Nitafurahi ikiwa hivyo. Nani tena?
Hello?
Fanya kitu kilichotuleta bwana. Simu za nini?
Kimya kimya. Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi.
Nimefurahi sana kuwa na ukaribu na wewe, kwa sababu tangu nipo karibu na wewe kuna vitu baadhi unanifundisha, yaani mpaka sasa hivi kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Unajua, kwa kuwa sisi tupo na imani ya dini sana, hivyo baadhi ya vitu nilikuwa sivielewi kabisa.
Mimi pia nafurahi sana. Na pia nimefurahi sana kupata ukaribu, yani ukaribu zaidi ya ule ambao ulikubali mara ya kwanza. Nimefurahi sana. Nahitaji penzi letu lifike mbali sana.
Hiyo inawezekana, lakini mimi naogopa kwa vijana kama nyinyi ambao mnaendesha bodaboda. We.
Ni sawa, inawezekana kweli unaogopa, lakini sio wote, nikiwemo mimi hapa, sababu ni kweli nakupenda sana na sihitaji nikukimbie.
Nashukuru sana kufahamiana na wewe kwa sababu kuna vitu baadhi umenifundisha ambavyo nilikuwa sivijui. Kama vile nadhani unajua kama mimi ni mtu wa dini sana. Sasa kuna vitu vya mitaani nilikuwa sivijui, ila tangu nimekuwa na urafiki na wewe navielewa.
Na mimi pia nafurahi sana na nimefurahi sana kwa yani kuwa karibu sana na wewe, kwa sababu nilikuwa sitarajii. Yaani ndio maana yani nimetumia njia zote, mbinu zote yani kukufikia. Na nashukuru kwa hujawahi kunipinga. Na nahitaji penzi letu lifike mbali sana. Au unasemaje?
Kwangu mimi naweza nikafika mbali, lakini kwa nyinyi vijana wa bodaboda huwa nawaogopa sana. Nimejionea mengi mtaani.
Ni kweli inawezekana kweli unaogopa, lakini inabidi utoe wasiwasi kwangu mimi, uwe na amani kabisa.
Ila kwa wewe kidogo kama nakuamini.
Inabidi siwe kidogo, yaani uniamini sana kama mimi ninavyokuamini. Unajua mimi nakuamini sana.
Rukia, unajua toka kipindi chote mimi niko hapa nimeona ukarimu wako na sina budi kukwambia ninachotaka kukwambia. Najua sio kitu kizuri, ila ni kitu kizuri kwa upande wangu. Najua unaweza ukaumia kwa sababu tumezoeana kwa muda mfupi ambao tumekaa, ila lazima tu nikwambie kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Mimi nitatoka siku sio nyingi eneo hili, kwa sababu bado kazi yangu inanihitaji niwepo eneo hili, ila kwa kuwa gharama ninayoitumia hapa naona kama ni kubwa, hivyo inaweza nikapanga, sio yani nisipate mitaa mbali sana, ila nikawa nimepanga nje ya hapa. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna kibaya, kwa sababu tutazidi kuwasiliana mara moja moja, naweza nikafika.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa unaondoka?
Ya, lazima nitatoka kwa sababu kama nilivyokuambia, gharama si mimi. Moyo wangu unaniambia kwamba nibaki kwa sababu nimewazoea sana, sio siri, nimewazoea kupita kiasi. Kwa hivyo
kweli ukiondoka hapa nitakumisi. Maana nishazoea kwa nikifanya usafi nikiingia nikitoka na kuona. Kwa hiyo ukiondoka hapa. Da. Ila unaelekea maeneo gani?
Ah, sio mbali.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape.
Unajua, yaani kila nikikuona na yule Rukia mimi naumia. Yaani nakupenda, Lakini wewe hilo hata hujali, muda wote upo busy na yule Rukia. Kwa nini?
Labda nikwambie tu jambo moja. Mimi kuwa busy na Rukia au kuongea na Rukia sio tatizo. Ila tatizo ni wewe mwenyewe. Kama unakumbuka, kuna siku nilikuja nikakwambia kuwa nakuhitaji, lakini ukuonyesha kunijali wala ukuonyesha chochote juu yangu. It means kwamba hauna hisia yoyote na mimi, ila unataka tu kunitumia. Sasa kitu ambacho naweza kukwambia labda ni hichi. Mimi sio mwanaume ambaye ninaweza nikatumika kila unaponihitaji wewe. Ila mimi ni mwanamke ambaye ninahitaji mwanamke sahihi, ambaye kila muda ninaomhitaji nimpate, anayejua nini nataka na kile kitu ambacho napenda. Kwa hiyo mimi sidhani kama wewe ni sahihi kwangu.
Lakini mimi nakupenda na haya yote umesababisha na wewe. Muda wote upo busy na yule dada.
Kuwa karibu na Rukia mimi nadhani sio tatizo. Mwanzo mzuri au mwisho mzuri unautengeneza wewe. Na kama ilivyokuwa mapenzi ni majani, huweza kuota popote. Basi kwenye hayo hayo majani ukishindwa kuyatengenezea mazingira mazuri, hayawezi kuota sehemu uliyoitia simenti. Mimi nadhani ungeendelea tu na mambo yako mengine.
Lakini mimi nakupenda.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Samahani kwa kukuita. Pale kazini kwangu kuna shida kidogo, naomba unisaidie.
Ni shida gani?
Nimefukuzwa kazini.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza.